Uwe kivumbi tifu.
Kuja. Maana nilituma salamu kwa mamako, nilimpigia simu. Tena umekuja na kushukuru sana tena. Hapa jana palikuja ugeni. Alikuja mke wa Tuano na mwanawe.
He, kumbe ana mke na mtoto.
Ana mke na mtoto tena jirika jizima jisichana kama wewe.
Siku zote alikuwa wapi mpaka mwanaume watu wapata shida?
Sio kwa Mombasa watu wala raha. Mwenzangu mimi hali kama ile atakitakiwa yupi sasa. Naona kasikia kama kuna vijiriski riski vinaingia, kaona ajiingize. Sio nakujua kwa Tuano.
Ndio.
Kule ulikopeleka hela siku zile za msaada.
Sawa.
Sasa kesho mimi utakuwa na nafasi saa 8.
Kesho sina nafasi asubuhi kwa sababu nina safari ya kwenda mjini.
Jamani, uko mjini kwani unaenda saa nzima? Yeye hala hata kuja asubuhi. Atakuja mida saa 8 saa 8.
Ah, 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 oh, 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 oh. Ah, mm, eh, mm, eh, la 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 la, na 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 na.
Wewe. Ah, vipi tena uko jikoni? Ujue huu ni wako baba. Na shida na wewe, maana nimekutafuta wewe, nimechoka. Maana nimekutafuta mji mzima. Mama kutoka asubuhi ananiambia, "Oh, aliniita hapa muda fulani." Nikaona rudi hapa hapa.
Asodo naye. Kwa hiyo unatafuta kuku wa kienyeji, si ungenipigia simu?
Ah, nayo nataka kunichosha sasa. Mimi nina simu. Mimi nina simu. Mwenzako si unajua mambo yangu leo huku nimeingia huku nimetoka kule kule huku nishapigwa kizinga saizi nadaiwa marejesho ameenda kuweka boti.
Asa niambie.
Kwanza mamako yupo.
Ah, nimekuja nimemwangalia huko hayupo. Hayupo.
Katoka.
Ulikuwa una shida naye?
Hamna, mimi nilikuwa na shida na wewe, lakini ni kitu ni siri kidogo baina yangu mimi na wewe.
Karibu nania?
Ah, wewe endelea tu, mimi nimejichokea.
Maji.
Ni wewe endelea tu na maji yako. Mimi nina shughuli na wewe. Haya wewe mwenzangu, mbona uko hivyo?
Vipi?
Wewe adabu siku hizi huna. Ondoa yale mambo yetu ya kule mtaani unaonikutaga yale mamdogo ile. Yale toa. Tunaongea kama mtu na mamake mdogo hapa, sawa? Aliniita mimi mida fulani hapa. Kanitoa zangu huko kwa mzee nikaja hapa. Mguu wako. Kuhusu swala lako wewe. Wewe kwa nini umheshimu babako?
Babangu?
Saa 8 jua kali sana mama, labda tufanye kama saa 10, saa 11 hivi.
Najua fika kama jua litakuwa limeshapungua, lakini mbona wale watu wazima watu yule mtu mzima nitamuweka? Eh? Sasa utaenda zako saa 4 unaondoka hapo enda zako huko Tangamano sijui ni wapi. Ikifika saa 8 pia jua kidogo unalivutavuta mpaka saa 6 na 9 na nusu au 10 kasorobo. Wao wakija nitawaweka mpaka hiyo 10 utakapokuja wewe.
Hapana mama, maana yangu hivi, asubuhi naenda zangu huko mjini kama saa ngapi ngapi hivi, saa 10 10 nisharudi. Itakuwa nimepiga ndege wawili kwa wakati mmoja. Haya, mimi naenda.
Msalimie mama yako.
Haya, hamna shida, zimefika.
Na wewe uji mpaka upigiwe simu na mamako uje utembelee. Kutembelea hivi hivi. Wenzenu zamani ilikuwa sisi tutembelea watu wazima. Kenda chotea maji nini, si watoto nyinyi.
Hii. Ushaanza kujitoa manati msafiri eh?
Babangu mimi alishaondoka miaka 10 iliyopita, sijui milini.
Kwani anaishi na mamako humu ndani nani?
Mimi sio babangu. Na siwezi kumuita baba hata siku hii moja. Mimi namchukulia kama mzee tu wa kuja, namchukulia kama muhamiaji tu.
Ugali unaokula humu ndani wa nani?
Sikiliza, toka yeye hajamuoa mama, tulikuwa hatuli hapa.
Mamako alikuwa anaiba nje. Ndio maana akaamua waoane ili mpate kula vizuri. Wewe leo umekutana na nini? Na chai tupu. Na mamako kakukomesha, nikakukomoa.
Odo, twende kwenye pointi ya msingi. Kama huna mada ya kuongea, we nenda. Mimi nikajua utaongea kitu cha msingi, niambia mada babangu. Mimi babangu hayupo sijui miaka mingapi sasa hizi.
Achana na hizo mada bwana, mimi nilishajua tu utaenda huko huko, babako alikuwepo hayupo, sijui yupo, sijui nini. Nisikize kwa makini nikwambie. Mimi nataka ungate kwa kupuliza kwa sababu nina kampeni yangu ya chini kwa chini.
Siwezi.
Nisikilize basi mtoto, mbona mjeuri? Mimi sio mamako, wanijua. Wanijua vizuri, mimi sio mama yako. Nikikwambia kistaarabu nisikilize, sio nataka nipande juu sasa. Mimi nina mbinu yangu. Wewe unachotaka Ni kumdharau mama yako tu. Mama yako alichokiamua wewe huwezi kukipinga. Lakini ukinisikiza mimi mamako mdogo tutafika tunapopataka. Mimi mwenyewe nina kampeni zangu za chini kwa chini. Sasa ole wako mamako aje afu sasa hivi mama mdogo nilikutana naye tukakaongea naye moja mbili tatu ukayavuruga.
Labda nikuulize swali hili.
Maswali sitaki mengi.
Wewe upo upande wangu au upo upande wa mama?
Ah, mimi niko upande wako lakini sio nakwambia mimi nina kampeni zangu za chini kwa chini. Sasa ukinisikiza mimi mamako mdogo tutafika mbali. Mimi nakwambia. Mimi mwenyewe najua mzee simpendi.
Yaani kwenye swala la kula na kupuliza tutagombana kweli. Mimi iko kitu sikitaki, nielewe Odo.
Wewe mtoto acha ujeuri. Wewe mtoto acha ujeuri, unajua tunakuza huku tunavuta sigara.
Hilo lilikuwa ni jukumu lenu.
Ah. Takula kwako.
Karibu.
Naenda zangu kwa
Ndiyo bwana.
Bwana ndugu yangu, leo nimeamka na swala moja tu. Nimeamua kuvunja shughuli zangu zote. Nimeamua kupita kila kaya, kila nyumba ili kuomba msamaha wale wote niliowakosea. Na hii yote nimeifanya kwa sababu yako wewe, kwa yale ambayo mimi umeniambia. Nimefika hadi huku mabondeni chini kabisa huko, nimekwenda huko kwa bibi nani sijui kwa nani Nyapelege kule. Chini kabisa kule nimefika. Kwa nikawa naenda nyumba moja baada nyingine. Jamani, nimekuja, naombeni mnisamee.
Unachozungumza una uhakika nacho au kwa kuwa umepita tu hapa umeniona ukaona huyu mtu nikamwambie bwana watu mimi nishazungumza nao nishamalizana nao ili mradi upate kuzungumza na mimi?
Kweli. Ni kweli hilo jambo mimi nimelifanya. Jambo nimelifanya na jinsi ninavyoona wale wamenisamee. Tena wamenisamee kabisa. Kwa sababu hata mtu ukimwangalia katika sura yake ina nuru. Ukimwangalia anatabasamu. Ni ishara kabisa inaonekana wazi wamenisamee japokuwa sijaingia katika mioyo yao.
Una uhakika msamaha wako umekubalika? Au unazungumza tu bwana nimeomba msamaha, kila mtu amenisamehe, kumbe mtu amekusamehe, yani mdomoni hapa kauli inaonekana amekusamehe, lakini katika nafsi yake bado amekunja. Msamaha wako ulioomba ameupokea kwa dhati?
Ni kweli. Kama itakuwa hawajanisamee kwa dhati, basi itakuwa ni kosa lao wao. Dhambi watakuwa wanapata wao. Alafu zile sababu zao zote zile nitakuwa nachukua mimi, kwa sababu wale watakuwa ni wanafiki.
Unga sana ndugu yangu. Hii dunia sawa eh? Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Isiyo pombe yako hiyo ikawa na kutoa nje ya mstari, ukawa na bolonga bolonga namna hiyo, utakuja kujuta. Tena utajuta hasa. Sisi wageni katika mji Guruguja. Eh? Sasa haipendezi umefika katika mji wa watu, kila mmoja ukamwona mpumbavu. Ukawa unatukana watu ovyo, unafukuza fukuza watu ovyo, utakuja kujuta. Si kila unamuona kiwete yule ukazani kazaliwa vile. Wengine wamezaliwa wazima kabisa, wanatembea, wana nguvu zao, wanafanya majambo yao kama kawaida. Ila matatizo haya ndio yanafanya watu wawe vile. Sijui unanielewa vizuri?
Vipi Mama Lamla? Mbona umependeza sana leo?
Hamna, kawaida tu. Wao wataka kila siku niwe mchafu mchafu tu. Ha?
Sawa. Ila changamoto ipo vipi? Mimi toka nihamie kwenye nyumba naona majukumu yananizidia sana. Shangazi yako ananipa majukumu mengi sana. Hadi simuelewi.
Kwa ulikuwa watakaje yani?
Yaani huyu shangazi yako kama chuma ulete. Hivi nyinyi zamani mlikuwa mnakula nyama kweli au haya majukumu ya nyama yameanza baada ya kuja mimi? Mara nyama nusu, mimi na uwezo kweli wa kununua nyama nusu mimi? Mimi ikiwezekana bwana niondoke hapa, naona pashanishindwa.
Uondoke, sasa jidanganya hivyo hivyo. Kwani wewe pia si wala humu ndani au huli? Kwamba tulisha sisi tu wewe huli. Wewe pia si wala au? Asubuhi kutoka wala, mchana ukija wala, usiku wala. Ha?
Hilo sio tatizo. Yaani mimi toka kuhamia hapa mpaka hesabu ya bosi yenyewe haikamiliki, mimi ananilaumu kwa sababu ya nyumba hii. Yaani hii nyumba ina changamoto kweli, mimi nakuwa hata sielewi. Ikiwezekana tu bora nitoke tu hii nyumba. Mimi naona ishanishindwa. Hizi habari za uchuma ulete hizi.
Bora utoke, eh? Bora utoke, eh? Unaamua kwenda polisi.
Kwa sababu hata mfanyakazi wa lori alifanya kazi katika kampuni miaka 10, kaja kufukuzwa kwa gereni 2 tu za mafuta. Kwa hiyo kipindi chote ambacho mimi nimeishi huku, sababu ile mimi ingeniondoa kitungu juu juu.
Hiyo ipo. Kwa sababu wanakwambia fanya wema wako sawa, lakini sio kufanya mbaya huu. Ubaya mmoja tu Unaweza ukasambaratisha ule wema wako wote ukaonekana wewe ni huna maana yoyote.
Hata vitabu vya dini vinasema msamee mtu 7 mara 70. Kama mimi nimnyanyua mguu kwenda kuomba samahani, wanaitikia midomoni tu, moyoni hawajanisamee, basi dhambi zangu watakuwa wamebeba wao.
Amka asubuhi, siwezi nikavuka nyumba hii wakati najua kabisa humu kuna jirani yangu anaishi. Lazima nipite nisalimie, ndipo niendelee na safari zangu. Kwa hiyo ule wema wangu ule ndio unifanya mimi watu wanikubali. Ila wewe unataka kunipotezea mimi, yani ule zile sifa zangu zote ulitaka kuzibwaga kwa sababu ule upumbavu ambao uko unaufanya. Ndio maana nikakwambia zunguka nyumba moja baada ya nyingine. Omba msamaha kwa watu ambao umewakosea. Eh? Hilo ndio kwa lengo langu. Lakini sasa wewe kama naona ulikuwa unachukua labda bla bla tu au unaona kama ni kamchezo tu cha kipumbavu, sio upumbavu. Wema ni silaha.
Ni kweli ndugu yangu, nashukuru amenisamehe, lakini ulioongea mimi sijayapinga, kwa sababu paka mweusi ilimponza rangi yake. Kila anapopita huyo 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 mwanga huyo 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 huyo, kumbe kwa sababu yeye ni mweusi. Nachunguza sana katika mitaa, kuku weupe ni wachache sana kwa sababu ya waganga. Kwa hiyo sio kitu cha kufanyia masiara masiara, kwa sababu nimewakera watu.
Kumalizana nao hilo ni jambo zuri. Mi labda nilijua unazungumza tu kwa sababu labda umenikuta hapa, utaongea vipi na mimi kwa sababu nilikukaushia, ukaona huyu mtu labda nimwambie bwana nishaomba msamaha ili nipate kupokea. Lakini kama kweli umefanya hivyo, hilo ni jambo zuri, na kuanzia sasa bwana Guruguja, usiwe bwana tumerudi. Unakumbuka lakini eh? Usifurahi tu.
Mwanangu tulia mwe. Wewe umenifurahisha sana mwanangu. Yaani nilikuwa mnyonge ujue.
Kweli.
Nilikuwa nafikiri mwanangu ndio ushanitupa tena. Yaani sijui nitakapata kampani gani yani.
Mwenyewe kiukweli unyonge niliupata. Yaani unajua hata chizi ana ndugu zake.
Na wanasemaje? Ukitaka uwajue ndugu zake chizi, we mtie kofi.
Na nyinyi mna msemo wenu kule Kilibuni kule wanasema ukitaka kujua nguvu ya mlevi mwaga pombe yake.
Mwage pombe yake.
Na ukitoka labda uhame Itanga. Lakini kama uko hapa mtaani, wewe ndio kwa ndani. Sasa jitahidi tu upige kazi kwa bidii upate hela, umsikize kama alivyosema anavyotaka shangazi. Yaani umfuatilize hivyo anavyotaka yeye. Sio nielewa. Sasa kama ushatiwa pampu huko na inzio kwamba oh sijui akaukweni sio ondoka sio nini, utaekanyaga. Kwanza mtu akashakuzoea akiamka tu baba baba. Sasa sikiza nikwambie, wewe usiwe na hasira. Taratibu. Mimi nitaongea naye shangazi, nitamwambia bwana majukumu unompa Baramla ni mazito, kwa mpunguzie. Yaani mimi nitaongea naye kama kwa siku acha 7,000 8,000 nitamwambia apunguze. Lakini swala la kuondoka, wewe subiri mpaka kitoto kikue kue, kikishachangamka tu, sisi huko mbeleni tutajua tufanyaje.
Sema hapo umeongea jambo la maana.
Wala usiwaze, usichukue majukumu, sio usichukue maamuzi sio ya kuondoka, sio nini. Usifanye hivyo maana utaniumbua mimi hapa unajua.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi ngoja nikeke kidebe pale, nijue tunapataje leo jioni.
Ila basi nirudishie hata vocha ya jero, maana sina hata hela.
Ah, poa, nikikumbuka basi.
Hapo.
Poa.
Ah, kazi njema.
Sasa mke wangu, mimi naenda bwana.
Be. Haya vipi tena unaondoka bila kula?
Ah, mke wangu nitachelewa, afu sitoshangalia chakula chenye bado kabisa.
Hamna bwana. Bado kama dakika 5 sasa hivi tu tayari hapo unakula.
Mke wangu, wewe achana na mimi kuhusu kula bwana wewe. Mimi sindajua nitakula wapi. Sawa? Lakini hebu tuachane na mambo ya chakula kwanza. Jana usiku mke wangu mimi sikulala.
Hujalala kwa nini mume wangu usiku?
Swali zuri umeniuliza. Swala kutokana na maisha haya ambayo tunaishi hapa nyumbani.
Mume wangu, ila mbona uridhishwe na haya maisha tunaoishi hapa nyumbani kweli?
Hapana mke wangu. Maisha yetu mimi na wewe kuhusu ndoa yetu nimeridhika sana. Na nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie iende hivi hivi. Isipokuwa mimi tangu nije hapa Ndani ni mfarakano mtindo mmoja. Hilo huoni kama tatizo?
Mume wangu hujaleta jambo lolote hapa. Wewe anayekusumbua ni msafiri, msafiri ni mtu wa kukusumbua kweli? Eh? Akuumize kichwa chako kijitoto kama kile. Kwa nini akusumbua kile mume wangu?
Mke wangu msafiri sio tatizo. Na nilikuwa najua ni msafiri tu peke yake. Lakini kaingia na shangazi yake. Lakini vile vile hatujui nani mwingine atafuatia tena. Hilo huoni kama tatizo mke wangu?
Odi odi. Wenyewe odi. Ah. Wewe kitomu boy cha mtaa upo?
Nipo.
Nakuona. Mama yako yupo?
Mamangu. Umemkuta.
Sawa, nina shida naye.
Wewe ndo Guluguja, si ndio?
Ndio mimi Guluguja.
Na taarifa zako. Mama yangu amesema ya kuwa hataki kukuona hapa. Yaani hapa ninapoongea baba, changanya mbaliga safari.
We koma wewe. Tena nakwambia ukome. Mimi napanga mipango na mama yako. Kama kombolela, nimeshacheza sana na mama yako mpaka umri huu. Sio wewe unakuwa una adabu.
Sasa mimi hiyo mipango yenu na mama sitaki hata kuifahamu. Alichoniambia ni hicho. Hataki kumuona Guluguja hapa. Tena hiyo ni mwanzo, hiyo ni mwisho. Marufuku baba.
Hii hichi vipi hichi? Sikia we. Mimi naongea na mwenye mbwa. Siongei na kimbwa kidogodogo.
Ah, sasa huyo mwenye mbwa huyo ndo kamwambia huyo mbwa ya kuwa hataki kumuona Guluguja hapa.
Oh, dada huyo.
Jimbwa jikubwa nimeshakuja. Sasa ulikuwa ongea na mwenye mbwa.
Yaani mimi nilikuwa nimekuja kuhusu ile mipango yetu. Ile mipango yetu vipi? Yule mpiga picha tayari ushampata?
Kumbe wewe una adabu eh? Unakuja hapa na matusi kujimtukana kumtukana mwanangu? Eh? Hivi ukoje wewe? Wewe shuaini eh? Nyama alokata binadamu wote.
Hichi kimwanao nacho jeuri kweli kimezidi. Sasa mimi unajua sio mli wake ujue. Mpaka nafikia rika hii nimepitia vitu vingi. Mimi ni nyani ngwengwe ngwengwe. Maana kuna nyani ngwengwe na nyani ngwengwe ngwengwe. Kwa hiyo mimi nimeruka viuzi vingi, nishakwepa mishale mingi tofauti. Kina nijibu mimi kinaniona kama hebu fikiria dada yangu mimi na wewe kweli. Mtoto huyu tunamzaa wenyewe hata kama tukiwa huku tunakimbia. Wakunijibu kama hivi mimi kweli?
Kwa hiyo mimi jimbwa jikubwa nalo wanifikia.
Kwa hilo nisamee.
Sema kilichokuleta ni nini?
Ile jambo letu limekuja vipi kuhusu mpiga picha tayari ushafanikisha? Kwa sababu unaona sasa hivi mambo ni moto na mambo yashakuwa tayari. Mambo ni bam bam.
Tena usinicheke mimi nimekasirika, tena nimekasirika sana. Tena ukome ukomae. Umeelewa? Koma ukomae.
Kipata mwana uzae.
Utajaza mwenyewe sasa, kama utazaa, kama utajifungua utajua mwenyewe. Kwa hiyo umefuata mpiga picha wewe si ndio ulisema utakuja naye?
Hakuna mtoto atakayekuja mume wangu. Mimi sikilize mimi. Wewe yani mtu asikusumbue wala asikuumize kichwa chako. Sijui umenielewa mume wangu.
Lakini mke wangu, kwa nini tusifanye njia mbadala nyingine?
Njia gani mume wangu niambie? Njia ipi?
Sasa nilikwambia kwa mimi nina nyumba kubwa tu Dar es Salaam. Basi nasi Dar es Salaam kwa nyumba kubwa na nafasi ya kutosha. Hilo unaonaje?
Mume wangu, kwa hilo naomba unisamehe. Kwa sababu jambo hilo nililishalikataa toka mwanzo mume wangu. Na kuomba niwie radhi yani kwenye jambo hilo nisamehe.
Sawa, nimekuelewa. Wazo la pili ni kwamba unaonaje tukipanga nyumba hapa Tanga? Alafu hapa unakuja kumwangalia mtoto tu. Unasemaje na kuhusu hilo?
Mume wangu hilo siwezi. Mimi siwezi kukaa mbali na msafiri. Si ona msafiri mwenyewe akili zake vile zilivyo. Hivi ni wa kumwachia nyumba kweli mume wangu yule? Eh? Si wa kumwachia nyumba mume wangu yule, mimi litanishinda. Siwezi.
Sawa mke wangu, lakini ujue kwa hiyo mimi nitaendelea kukaa macho tu na kukesha sipate usingizi kutokana na jambo hilo, kwa sababu utatuzi hapa hujapatikana.
Tuwe na subra mume wangu, inshallah. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, tutajua huko mbele kitakachokuwa. Lakini tuwe na subra kwanza.
Sawa mke wangu. Kwa hiyo mchana mwema, tunaona jioni au usiku. Sawa?
Kwa hiyo mume wangu, mimi naomba kukuulize kitu. Ina maana haya yote ndio yanakufanya usiku unashindwa kulala. Ndio kufanya wewe ushindwe hata kula chakula. Ulianza lini tabia hiyo mume wangu? Eh? Au unanitengezea na mimi picha, nianze kufikiria vibaya, labda una mambo mengine huko nje unayafanya mume wangu.
Basi mke wangu usifikie huko. Naomba nisamehe. Na mimi nitabaki ndani hapa nasubiri chakula, sawa eh?
Sawa mume wangu.
Wewe si umesema ndio utakufuata advance.
Au sio wewe? Sasa mimi nakuletea ile advance ya mpiga picha ukamtafute wewe sasa.
Ah, mambo si hayo. Dili lishatiki.
Umeambiwa kaa hapo msubirie.
Mafrika! Mafrika!
Safi sana baba, yaani umejua kunifurahisha. Maana huyu kanitambua huyu.
Na jimbo lenyewe ndio hilo lilomwagia maji.
Wow!
Mwangalie.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Guruguja. Happy birthday to you.
Kwenda kule. Wenzetu mwanangu sijakakuua.
Mimi ni watu wa mwaka mchawi.
No!
Mimi ni watu wa mwaka mchawi.
No!
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.